Naam, asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye hii YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media. Uligusa neno jekundu hapo chini, lakini pia ukagusa ile alama ya kengele ambayo huwa inatokea upande wa mbele ili ku turn on notification, na huwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote ambazo zinawekwa hapa kupitia Swahili Media, ambazo zinatokea kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Mimi jina langu naitwa Ana Jose. Sasa karibu kwenye mastori ya Swahili Media. Bwana, leo mchezo baina ya Simba dhidi ya Mtibwa Sukari, fainali ya Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar, umeweza kumalizika kwa klabu ya Mtibwa Sukari kuweza kuibuka mabingwa, ukiwa ni ubingwa wao wa tatu katika fainali zao 7 ambazo klabu hii ya Mtibwa Sukari imeweza kuzicheza. Hivyo inakuwa ni miongoni mwa klabu ambayo imecheza fainali nyingi zaidi, lakini ni miongoni mwa timu ambayo inaendelea kujipatia mafanikio mazuri kwenye hili Kombe la Mapinduzi. Sasa haya ni mambo 10 ambayo Ana Jose ameweza kuyaona kupitia mchezo huu wa Mtibwa Sukari dhidi ya Simba. Kitu cha kwanza bwana, what a match! Moja kati ya makosa makubwa sana ambayo yamefanyika na Steven katika kuibadilisha Simba ili icheze na Mtibwa Sukari ya hii leo, ndio ameweza kuigharimu klabu hiyo ya Simba kuweza kufungwa kwenye mchezo huu. Ilikuwa ni mechi moja kubwa sana. Pengine Sven aliona kwamba ni mechi ya kawaida au ni mechi kama rafiki kutokana na background ya timu labda ya Mtibwa Sukari na Simba zinavyokuaga, na kuona kwamba labda Simba ni timu tayari ambayo ni kubwa na ina nafasi kubwa kuweza kuchukua ubingwa katika siku ya leo, basi akaamua kubadilisha mfumo. Twenzetu kwenye hii point ya pili, Sven ameona kwamba aliitoa Simba kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 na kuileta kwenye mfumo wa 4-3-3. Basi hili ndio lilikuwa kosa kubwa sana kiufundi kuwahi kufanywa na timu kama Simba katika mchezo tena wa finali. Just imagine mechi ya finali then unakuja unabadilisha formation. Lazima igharimu timu tactically na technical. Kubadili mbinu ndio kumeipelekea kikosi cha Simba kikaweza kupata matokeo mabaya. Tatu, sina hakika pia kama wachezaji walioanza kwenye kikosi cha Simba walikuwa wametrain vema kuweza kuingia au kucheza mchezo wa 4-3-3. Ile space kutoka kwa Mkude kwenda kwa Ndemla na Chama pale katikati ilitosha kuonyesha udhaifu wa kimbinu waliokuwa nao Simba katika mchezo wa leo. Nne, Zuberi Katwila aliwakuta Simba tofauti na aliyokuwa amewaota kwenye ndoto zake. Dakika 10 tu zilimtosha kuitoa timu kwenye low block na kuisogeza kwenye mid block, wakaanza kukaba mita 40 kutoka lango la Simba. Hivyo sasa unaona ni kwa namna gani wakaanza wakafanikiwa kuidhibiti Simba na kupata goli la mapema kabisa kipindi cha kwanza dakika ya 38, hivyo kuweza kuibuka na ushindi mpaka mwisho wa mchezo. Tano, Onesmo Mayaya kimfumo, huyu kwangu ndio kama man of the match, kwa sababu jamaa alikuwa anatoka pembeni na anakuja kuzurura katikati ya Mkude na mstari wa ulinzi ule, umeona, na kujaribu kudhibiti kabisa eneo la kiungo Simba wakapotea. Kama angekuwa mtulivu zaidi, basi Mtibwa walistahili bao kutoka kwake, hivyo kupata ushindi wa goli zaidi ya moja. Sita, Abdulrahim Humudi. Kweli jamani mzoefu na ni mwalimu mzuri sana, kwa sababu kutokana na uzoefu wake ameonyesha kwamba ni mtu ambaye ni imara, ni kiungo ambaye anajua kupambana. Alimfundishaga Mkude, unajua jinsi ya kucheza pale katikati, holding midfielder fulani ambayo inakuwa inafanya vitu vikubwa. Alishai kumwelekeza namna ya kucheza vizuri ule mpira, mpaka sasa hivi tunamuona huyu Jonas Mkude ambaye amesukua, kwa sababu kipindi Humudi anaondoka ndani ya Simba ndio kipindi ambacho sasa kina Mkude wakaanza kupata nafasi na kuendelea kubaki katika Simba mpaka hawa kina Mkude ambao tunawajua sasa hivi. Umeona bwana, hivyo Humudi angeweza kucheza vyema sana ule mfumo wa 4-3-3. Lakini pia aliheshimu sana eneo lake katika mchezo wa hii leo, akawa kiongozi kwa viungo wake wawili wa juu. Mtibwa ikawa ngumu bila mpira, ikawa hatari pia lakini inapokuwa na mpira. Saba, Kibaya. Kibaya, Kibaya, nimekuita mara tatu. Katika ubora wa juu mno, kasi, nguvu na pasi za uhakika. Isee, jamaa ni moja ya wachezaji wazuri sana sasa hivi ambao nadhani hakuna klabu ya Bongo ambayo haihitaji kuwa naye, hakuna kocha ambaye hajatamani kuwa na Kibaya katika timu yake.
kwa sasa hivi ninavyoona. 8, Gadiel Michael pengine aliathirika na mabadiliko ya kimbinu, lakini kiukweli leo hakuwa vizuri kabisa, alikuwa anashindwa kujilinda, anashindwa hata kuanzisha mashambulizi. Kwa kiujumla hakuwa vizuri kabisa kwenye mchezo wa hii leo. Ile sio performance yake kabisa ambayo huwa anaionyesha siku zote. Beki wa aina yake kwenye mchezo wa fainali hatakiwi kucheza kwa namna ile. 9, Ndemla. Bwana, wakati ambao timu ilikuwa inamhitaji akimbie kwa kasi, alikuwa anajivuta sana hii leo. Ni kama alisahau hii ilikuwa ni fainali na sio game ya kirafiki. 75% ya matatizo ya muunganiko wa viungo kwenye ile 4-3-3 ya ambayo imetumiwa na Simba hii leo yalikuwa yanatokea kwa Saidi Ndemla. 10, Dickson Job. Ni jambo jema kwa taifa kuweza kumuona Job kwenye kiwango bora kama hiki, ameweza kutengeneza ukuta mzuri kabisa wa Mtibwa Sugar. Umeona bwana, taifa linakuwa linapata faraja hasa kipindi hicho ambacho tayari Nyoni akili yake inataka afanye hivi, lakini mwili umeshaanza kukataa. Kwa hiyo nadhani Dickson Job anazidi kujiaminisha kwa kocha sasa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwamba ana nafasi ya kuweza kucheza katika timu hiyo na hata katika kugusa kile kikosi cha kwanza. Lakini kibwagizo kidogo bwana, Kagere na Salamba wa siku zote, yani Kagere wa leo na Salamba hawana utofauti sana. Kagere alikuwa kama kafichwa vile na nini, alikuwa yani kama kabano, wamefanikiwa kumtight, wamefanikiwa kumweka kwenye engo theta, ameshindwa kabisa kuweza kufurukuta vyema na kuweza kuleta madhara katika mchezo wa hii leo. Lakini sasa baada bwana ya mchezo, bilionea Mohamed Dewji, bosi wa timu hii ya Simba, ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter ambayo inafahamika kama Mohamed Dewji Mo, na yuko verified kabisa huyu jamaa, akawa ameandika hivi: "A pit Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as a chair of the board and will remain as investor. Simba nguvu moja. I will focus on developing infrastructure and youth academy." Umeona bwana, huo ndo ujumbe ambao ameandika Mo Dewji kupitia akaunti yake ya Twitter. Sasa tafsiri yake labda kwa wale ambao labda itakuwa lugha hii haijawa wazi kwao, ni kwamba ameandika hivi kwamba labda tuitafsiri ni kwamba ni aibu hatujashinda mbali ya kulipa mishahara karibia shilingi bilioni 4 kwa mwaka. Ninajiuzuru rasmi nafasi ya mwenyekiti wa bodi na nitabaki katika nafasi ya mwekezaji huku nikiweka nguvu katika kuimarisha miundombinu na akademi ya vijana. Kwa hiyo jamaa ameamua kujitoa kwenye ile kamati ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba inafanya vitu fulani, inafanya vitu fulani ndani ya uwanja. Sasa yeye ameamua kujitoa, ila amebaki tu kwenye uwekezaji wake, kwamba sasa yeye nguvu zake zote anazihamishia kwenye masuala ya miundombinu, ndo kama vile unavyoona viwanja na nini, lakini pia academy ya vijana kwamba ipatikane, yani kwamba ni kama ameamua kuwakataza wachezaji wa sasa hivi kwamba hawa wameshindwa kuitendea haki ile mishahara wanayolipwa, hivyo bora aanze kuwakuza vijana kule chini. Hiyo ndo tafsiri ya hii post ambayo ameiweka Mohamed Dewji kwenye akaunti yake ya Twitter. Je, wewe una maoni gani kwenye hiki ambacho amekiandika Mohamed Dewji kupitia akaunti yake ya Twitter? Je, unaona yuko sahihi kuweza kuandika vitu kama hivi au kakosea au kakurupuka? Ni muhemko tu wa mechi kwamba baada ya kupata haya matokeo ameweza kuchukizwa na nini na kuamua kuandika hivi. Lakini kimsingi tukienda tuende mbele turudi nyuma, 4 billion anakuambia karibia na bilioni 4 zimeweza kulipwa kwa mwaka kama mishahara kwa wachezaji, lakini na pia nafikiria pia imeweza kuwahusisha hata viongozi wengine, benchi la ufundi na watu wengine mbalimbali ambao wanahusika, waajiriwa wengine mbalimbali ambao wanahusika ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Mohamed Dewji yameweza kumfika kooni, yamemfika shingoni, kama ameweza kuona kwamba bas siwezi tena kuendelea kubaki kwenye hii kamati, kwenye hii bodi, ni bora tu nikabaki kuwa mwekezaji na nikawekeza pesa yangu nyingi kwenye masuala ya miundombinu, ambapo sasa ndo hivyo viwanja, majengo na nini, ndo miundombinu yenyewe ambayo anaizungumzia, lakini pia kwenye academy kwa vijana wadogo ambao watawakuza, huenda siku za usoni sasa ndo wakawa ambao wanafanya vizuri, wakaja kuitoa kimasomaso Simba hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Niandikie sasa maoni yako hapo chini, una mtazamo upi kwenye matokeo haya ambayo wameyapata klabu ya Simba ambayo ilikuwa inajinasibu sana kwamba Haji Manara akiwa anazungumza sana kwamba huenda kwamba wanakwenda kulichukua hilo kombe na hivyo kujitawaza kuwa mabingwa na kuchukua kombe la kwanza ndani ya muongo huu wa kuanzia hii 2020 mpaka 2030 huko. Kwa hiyo ingekuwa ni kombe lao la kwanza kwenye muongo huu mpya. Bwana, mimi naitwa Ano Jose. Kwa habari nyingine zaidi subscribe kupitia hii YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na habari zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Asante.